Ehe. Robert, leo maswali bila uso. Karibuni kina kaka, karibuni sana. Niwasaidie nini? Maana nyinyi ni watu wema kabisa, watu wastaarabu, wala hamna shida.
Mjumbe vipi? Mhusika mwenyewe ndo huyu.
Jamani, si tena matatizo huko. Sasa si mkikaa tu mkamalizia.
He, makubwa haya. Sasa mjumbe, mbona tunapotezeana muda? Yaani sisi tumekuja hapa utatue hiyo kesi ndio kinachoendelea, na sio kupotezeana muda. Nina kazi nyingi za kufanya muda huu.
Sawa sawa. Samani. Samani kaka. Hivi unafahamu hawa?
Siwajui. Vipi kwani? Mbona sielewi?
Hamna shida. Kulikuwa tu kuna vitu kidogo vya kujadili. Lakini kwa sasa nimefunga kikao.
Wewe mjumbe vipi? Mbona kama hivyo wewe? Yaani sisi tumekuja hapa kukupa kesi yetu alafu utusikilizi.
Makubwa haya. Nimeacha kazi zangu huko nimekuja kwenye kikao chenu afu upuuzi ndio huu.
Oa Morris, tusepe mzee.
Oya ngwati, imeisha hiyo.
Naona mjumbe ana jambo kwenye maji.
Hujambo binti?
Jambo, shikamoo mjumbe.
Marhaba, marhaba. Sasa nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Shika hii barua. Na kuhitaji kesho kutwa saa 10 mufike kwenye baraza. Kuna jambo nataka tuliweke sawa.
Sawa, nimekuelewa mjumbe, lakini hatutaweza kufika sote. Si unajua nyanyangu ni mgonjwa. Labda nije mimi nikisharudi shule.
Hapana, lazima mpate sheria serikali ya kijiji. Mfike kwa wakati, sawa? La si hivyo tatumia nguvu ya dola.
Sawa, nimewaelewa.
Zimwe mpenzi wangu, unajua sasa hivi siko sawa kabisa, mwili unakosa nguvu, ila nikikaa nahisi kizunguzungu, sijui shida nini.
Pole sana kipenzi, inaweza ikawa ni mchafuko tu hali ya hewa, au huenda ikawa na malaria au uchovu tu wa mwili, ila usijali, utakuwa sawa tu.
Lakini sasa na huku kukosa hamu ya kula nako inakuwaje? Maana toka wiki ile mpaka leo siko sawa kabisa.
Taia, hapo ndipo malaria inapodhihirisha kabisa kama ni yeye, maana kukosa hamu ya kula ni moja kati ya dalili ya homa ya mwili. Ila kwa hilo nakuomba usijali, cool down, kwani tukitokea hapa tunapitia pale famasi, unaenda kupata vidonge na utakuwa sawa tu, usijali mpenzi wangu kwa hilo. Sawa.
Hujambo binti?
Nitakupeleka mpaka nyumbani kwenu, alafu na wewe unanirudisha nyumbani.
Sahihi, nitaweza kweli? Maana nikifika nyumbani kazi zote zinanisubiria mimi.
Nakutania rafiki yangu, kwa usijali, mimi nitaenda alafu nitarudi mwenyewe nyumbani. Nitakwenda kukusaidia tu.
Sawa Taiya, lakini hatujamwaga mama. Itakuwaje? Si atakuwa na wasiwasi? Labda leo ukifika umwambie kesho tukirudi shule tunaenda wote.
Hilo nalo neno hapo umesema, nitafanya hivyo rafiki yangu, ila leo sitaki kupita na njia hiyo, nataka upitie kule na vizuri.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Sawa. Poa, bye.
Mwanangu jana ulinichoresha kweli yani.
Ah, watu kuzingua vipi? Nimekwambia bi mkubwa akanichoresha bi mkubwa pale nyumbani.
Sasa mwanangu, si nilikwambia tu sana yeye mtoto wa kiume afanyishaje kazi pale.
Sasa kama bi mkubwa kakupa kazi utafanyaje sasa? Mimba miezi 9 utamtema vipi?
Wa polisi. Ah, wa kusoma kaka, uhakika.
Kwati mle mle.
Poa. Kama vipi tumlete kwa mbele.
Sira Kurani Singare Sirajamba Singare Sira Kurani Singare Sirajamba Singare Sabi.
Embu niache, dada yako si ananiita mimi kiutumbo. Naomba uniache.
Da, Chiku mpenzi wangu, mbona hivyo? Hebu tafadhali achana na maneno ya dada, hebu jaribu kumzoea basi, yule ndo dada yangu.
Hapana, dada yako hazoeleki. Nimechoka kila siku mimi, kila siku mimi. Sasa basi, nitakuja kuvana naye siku moja tu. Yaani namchukia sana. Mimi kiutumbo, mbona yeye siletaki mimi sisemi?
Ah, Chiku, yule ni wifi yako, usimuite hivyo, atabaki kuwa wifi yako. Utafanya nini wakati ndo dada wa mpenzi wako? Please Chiku,
Sitaki huko. Kama yeye anipenda mimi nitampenda.
hebu acha hivyo basi. Aya, mimi naenda huko juu mzizini. Vipi, nikuletee nini kama zawadi?
Unaenda kufanya nini kwanza?
Wewe kwa wivu umeshaanza wivu. Namfuata dada, ameenda kufata miogo pamoja na nazi za biashara. So unajua tunavyopenda biashara?
Sawa, niletee miogo na nazi.
Aha, basi poa.
Acha niende baadaye.
Mzigo wangu hapa umeenda wapi? Au utakuwa ni uboda amekuja kuchukua? Ngoja nimpigie. Boda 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 boda. Halo kaka. Vipi? Hivi wewe ndio ulikuja kuchukua huu mzigo wa nazi hapa? Haujakuja kuchukua? Haya basi poa, nitakucheki baadaye maana hapa hata sielewi. Ay. Ah, jamani. Ah! Ah! Jamani, kama kuna wale aliona mzigo akauchukua mzigo wangu. Ah, jamani. Ah! Ah!
Dada, kulikoni?
Eriki. Ah!
Sasa unalia, niambie kulikoni?
Ah! Kwa nini kila siku sisi Eriki? Kila siku sisi Eriki jamani.
Umefanyiwa nini dada yangu? Niambie umefanyiwa nini? Mimi nipo kwa ajili yako. Umefanyiwa nini?
Ah! Eriki ndugu yangu, tumeibiwa.
Nini? Tumeibiwa.
Tumeibiwa tena Eriki. Ah!
Tumeibiwa nini dada?
Nilikuwa nabeba nazi. Nimekuja nimeweka mzigo wa nazi hapa. Mpaka narudi mzigo siuoni.
Wamekuibia nazi zako? Nazi zako wamekuibia. Tena. Wameshatuweza tena, wameshatuweza. Dada, naomba nisikilize. Na imani hawatujui sisi ni nani. Utulivu wetu hapa kijijini sisi unatukera. Utulivu wetu kila tunavyoishi nao vizuri bado wanaona ubaya. Si ndio? Si ndio? Sasa sikiliza. Cha kufanya, tuchukue mzigo twende kwa mjumbe, tutaenda kujua ni nani aliyeiba. Tulia. Tulia, tulia, tulia dada, tulia.
Singere Sirajamba Singere Sirakuruni Singere Sirajamba Singere Aidironda sabi Quantify donda sawa Sirakuruni Sinyere Sirajamba Singere Sirakuruni Singere Sirajamba Singere Aidironda sabi Quantify donda sawa Sirakuruni Singere Sirajamba Singere Aidironda sabi Quantify donda sawa Sirakuruni Sinyere Sirajamba Singere Sirakuruni Singere Sirajamba Singere